Now, after getting the IEBC nod to vie for the presidency, Jubilee Coalition flag bearer Uhuru Kenyatta and his team took their campaigns to the Alliance Party of Kenya stronghold of Meru County. Uhuru urged their opponents to steer clear of mud slinging and instead engage the voters by outlining their plans for the country. KTN's Carol Nderi is accompanying the Jubilee team and filed the following report.
Just a day after presenting their nomination papers, the Jubilee Coalition presidential aspirant Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto intensified their campaigns in earnest in a bid to woo voters, this time from Meru County and the larger Eastern Zone. Under the Uhuruto banner, the two and their supporters began their two-day tour at Lare in Meru.
Chairman wa Electoral Commission akatuambia tuko sawa, tuende sasa tukaombe kura, na siku ya leo ya kwanza ya kampeni tumekuja kuwaomba kura. Ya?
Tulikuwa Pentagon watu sita, watu watano wameondoka, amebaki mtu mmoja. Sasa wale waliohama watano ndio wengi ama yule mmoja alibaki?
Stiff competition is the order of the day in Meru County as the National Alliance and the Alliance Party of Kenya APK battle it out for votes in the region.
Wengine watu wanasema bas ni chama cha Meru, si wanasema hivyo? Kwani hao watu waligundua ni Wameru wakati walikuwa wanatafuta kiti cha senator?
Ukiona huyo jamaa wa basi, mnamjua? Unajua kiongozi wa basi? Mumwambie angalie kwa ukuta.
Tumeamua kitu moja, Kumegoro ne TN, Ngavana ne TN.
Uhuru and Ruto expressed their optimism in forming the next government while asking their opponents to stick to issue-based politics.
Tunatafuta soko ya chai, vile tunatafuta soko ya kahawa, lazima tutafute soko ya miraa, kwa sababu wananchi wengi wa sehemu hii wanategemea miraa ili watoto wao waende shule na biashara yao iende mbele.
Mimi nawaomba wenzangu, haswa nyinyi wa Meru, ndugu zangu, dada zangu, mnajua tumetoka mbali na mnajua hata shida ambazo tuko nazo, hata nyinyi pia mko nazo, kweli au uongo? Si ni hivyo? Na safari hii wale wazungu ambao walikuwa wanafikiria ya kwamba watatuambia vile tutatawala taifa letu la Kenya, tunataka wananchi wa Kenya waoneshe ya kwamba Mkenya sasa amekuwa mature enough na anaweza ku make decision na ako na haki ya kujitawala na uwezo wa kujitawala.
While concluding their two-day tour of Meru region, they are expected to visit the Tharaka Nithi and Meru town regions Friday. As we approach the last lap of political campaigns, it is evident that it is bare-knuckled politics as the politicians try to outdo each other. And the Jubilee coalition leaders were here in Meru today, confident of forming the next government. Carol Nderi for KTN in Lare, Meru County.